Happening? What should we expect? And also, we have the team behind her. She will also introduce the team. Karibu sana.
Asante sana dadangu, nashukuru sana. Mimi naitwa Florence Andenyi na 31st of May, which is next week on Saturday, kuanzia saa 6 mpaka jioni saa 2 tutakuwa na Pata Uhai Experience na live recording ambayo itakuwa inafanyika hapa pale Nairobi Cinema, na kila mtu amekaribishwa.
Yeah.
Entry, kiingilio ni bure, hakuna kulipishwa chochote. Karibuni sana.
Aha. Before maybe turudi kwako, Flo, introduce the rest of the team.
Okay.
At least watuambie wana play part gani, wanaitwa nani pia.
Okay, ningependa kila mmoja ajiintroduce
So tutaanza na huku.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Prince Shafin na niko hapa kusupport Florence Andenyi kwa Pata Uhai Live Recording. Yes.
Mi naitwa Victor Nelson Watawa. I'm here to support this project I do with my sister Florence Andenyi as per music directing in terms of vocals and stage management.
Yeah, naitwa Papa Tomaso, coordinator wa waimbaji 47 County na East Africa, kuhakikisha waimbaji wote tunaungana na dada yetu Florence Andenyi. Kwa hivyo ukiniona hapo ujue wasanii wote wako hapa tayari, na itakuwa pia terms of ushering na protocol itakuwa ni vizuri sana. Kwa hivyo nawaomba nyinyi wote waimbaji kutoka county 47 sana sana hapa Nairobi tuweze kujitokeza. Hii haijawahi kufanyika, haijawahi kufanyika tangia muziki uanze. Hii ni ya kwanza, hajawahi fanya launching, hajawahi fanya nini, na tutakuwa tunajaza Nairobi Cinema. Kwa hivyo tunawakaribisha nyinyi wote. Kumbuka kiingilio ni bure. Papa Tomaso kama coordinator wa waimbaji niko hapa na nitakuwa na nitahakikisha pia wageni kutoka nje ya nchi mbalimbali wanahudhuria event hii, na ni ya kumsupport dada yetu Florence Andenyi. Kwa hivyo watu wanamuonaga tu kwa TV, watu wanamsikiza kwa radio, hawajai muona live. Kwa hivyo tunakupatia pia fursa na nafasi ya kukuja kumuona live live, na itakuwa ni ya baraka sana. Tumewakaribisha na mje kwa wingi. Let us occupy Nairobi Cinema.
Cinema.
Usikose mtu wangu, hii sio ya kukosa.
31st of May.
Watu wangu wa kutoka Kakamega, unajua wako huyu ni tata pia kutoka Western, na kwako ni mzuri bwana. Watu wote wa Ingo jamani, tukucheko tufike mapema na itakuwa ni vizuri. Kwa hivyo tunawakaribisha na tumewangoja yako tena sana. Mungu awabariki sana.
Hapa kwa dada yetu.
Habari zenyu, mimi ninaitwa Maggie Joy Blessing.
Salama.
Of course, ukiniona hapa unajua it's about to go down. Unajua mi ndio meneja mwanamke ama wa kike hapa Nairobi. And then you know Flo is my sister, she's my friend. Watu sema tunafanana ni vile tu yeye ana kelele kama mimi. She's the calm one.
Imagine.
So tuko hapa kusupport our very own. Hajawahi fanya. Kumekuwa na live recordings nyingi, watu wanalipa, watu wanafanya nini, lakini hii anasema bure alipewa, bure anapeana.
Bure.
Na pia umekuwa ukimuona akiimba kibali, na pia wale wanatafuta funguo, funguo za ndoa, funguo za kuwachwa nini, kuja tu tupewe funguo.
Amen.
Tutakuwa pale Nairobi Cinema 31st, yani 31st of May.
Of May.
Mimi kama Maggie nitakuwa pale, protocol check, ushering team check, na pia mambo yatakuwa mengi. Sisi kama Waluhya, Papa Tomaso atakuwa na thermos, ukiniona nitakuwa na mkate.
Ndio hiyo.
Sasa, so karibuni sana.
Asante sana. Thank you, Maggie.
Yes, habari za leo.
Salama.
Mi naitwa Sauce. Mi ni main man. So, yes, I'm the husband and the producer and we run M-Town Production, so si ndio like a major sponsor wa the event and tunawakaribisha sana and mkuje mapema 'cause itakuwa
Producer.
Tarehe ni ngapi?
31st
Of May.
Coming Saturday.
Saturday, next Saturday.
Next Saturday.
Yes.
Naam.
Songe.
Asante.
Keyboardist.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Dedan Okoth. I am the vocal coach wa Mama and assisting music director. Utakuwa umejikosea sana ukikosa. Kwa hivyo hakikisha uko pale 31st, uwakilishe wale ambao hawatawakilisha. Karibu sana.
Asante. Back to you, Flo. We want to know why you decided to call your live recording Pata Uhai.
Okay, one thing I was inspired by the book of Ezekiel. Wakati Mungu alichukua roho ya Ezekieli akaipeleka katika bonde la mifupa mikavu.
Na akamuuliza, je, mwanadamu, hizi mifupa zinaweza ishi tena? Kuna watu wengi wanapitia magonjwa, wanahisi ya kuwa hawatawahi kuona. Wengi wanapitia kansa, watu wengi wana matatizo ya maisha, watu wengi ndoa zao zimevunjika, watu wengi maisha yao haiko sawa. So Mungu alinipa huu ujumbe ili niweze kumfikia mtu ambaye anahisi amekata tumaini. So that's why niliita hii live recording Pata Uhai Live Recording, kwa sababu watu wanaenda kupata uhai, kwa ndoa zao zinaenda kupata uhai, jamii zao, masomo yao, huduma zao, kazi zao zinaenda kupata uhai tena kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amina.
And being your first event that you're doing, how has it been? Imekuwaje kuipanga? We only have one week to the event.
Yes. Naweza sema it was not easy, and for me sikuwahi kuwa na mind ya kufanya live recording ama kufanya event. Naweza sema it's a vision that God gave me. I slept at night and God brought the vision.
Yeah.
And nikauliza Mungu, what are you trying to show me? But at the end of the day, Mungu akakuja akadhihirisha, akaniambia, sikujua kwamba nitafanya live recording. Lakini kwa sababu Mungu alileta hiyo vision na yeye mwenyewe anajua kwa sababu ya nini alileta na hataikamilisha. And that is why tuko hapa leo.
Okay. And of course watu wakiweka event huwa wanalipisha. But you've decided to do your event free.
Yes.
Watu wakuje tu.
Yes.
The reason why uliamua wacha tu event yangu ikuwe bure, watu wakuje. Yeah.
Okay. Naweza sema nilisikiza sauti ya Mungu. Mungu alitupea bure na sisi tunafaa kupeana bure, kwa sababu God is the main sponsor of this event.
Yes.
Kile kitu ambacho najua ya kwamba Mungu akikupatia kitu lazima atakamilisha. Akisema ya kwamba utasonga mbele, yeye mwenyewe anajua fedha na dhahabu ni zake. So anajua huyu mtoto anahitaji hiki na hiki. So nashukuru Mungu kwa sababu yeye ndo amekuwa main sponsor wa hii event. So that's why Mungu aliniambia, akaniambia, aliniongelesha akaniambia hii usilipishe, wacha ikuwe free.
Okay.
Ndio.
On the same day ya event, I know you've done collabos with even artists from Tanzania, kina Martha Mwaipaja.
Yes. Yes.
And maybe should we expect them also to be here on the same day?
For now, because I'm starting, and for me it has not been easy kufanya event kama hii.
Okay.
It is costly, inahitaji mambo mengi. So naweza sema maybe in future nikifanya the next event nitaweza kuwakaribisha. Ndio.
Looking at your music, you really unafanya kazi amazing sana.
Nashukuru.
And you've really maintained in this ministry. Unajua kuna watu hutokea kwenye gospel but wanaacha.
Yeah.
But as for you, ni nini imekuweka?
Kweli.
What has kept you going? Every time bado unatoa mziki, mziki wako una inspire watu. I know so many people get to you wanakuambia, "I've listened to your song and I feel so inspired."
Yes.
Yeah.
Mi naweza sema kitu ambao kimeniweka ni maombi, kukuwa humble na kujua ya kwamba ni huduma na it's not all about being famous ama kujulikana. So mimi najua ni huduma Mungu ameweka ndani yangu. Cha pili, nasimama kwa maombi sana. Cha tatu, namwogopa Mungu sana. Cha nne, I am so humble. I know I am serving. This is the work of God. So that is what has kept me.
Okay. How has it been working with your husband? He's your producer.
Yes.
Produce music wako. Najua si kila mtu anapata mume ambaye anamsupport.
Kabisa.
Imekuwaje kuwa na mume wako?
Naweza sema ijakuwa rahisi, lakini Mungu ametupa neema kwa sababu nilivyokuwa nikianza muziki, tulianza pamoja kwa sababu tulikutana, yeye alikuwa producer, mimi nilikuwa mwimbaji.
Yeah.
So I think Mungu alituleta pamoja na kusudi. So imekuwa so easy for me kupenya kwa sababu wakati mwingine kama siko in the right direction ananiambia, I don't think unafanya poa, jaribu usonge hivi, jaribu uimbe hivi. So imekuwa so easy.
Okay.
Yes.
What should people expect on that day? Hiyo siku ya live recording.
Hiyo siku watu wa expect tu Mungu ashuke. Sitaki kusema na expect watu wengi, sijui na expect nini, hapana.
Yeah.
Mungu atukuke, utukufu wa Mungu ushuke, watu wapone, watu wahudumiwe kupitia hizi nyimbo, mifupa mikavu ikapate uhai tena. Amina.
Ya, pengine niulize swali moja. Kuna mtu ambaye anakutazama, ni shabiki yako na anataka atakuja kwenye event.
Okay.
Mbali na kukuja kwenye event, ni support gani pia ambayo anaweza kupatia wewe?
Na atakupatia kwa njia gani?
Mbali na okay.
Mhm.
Yeye kukuja tu already, hiyo ni support kubwa atakuwa amepeana kwenye event, na najua kukuja kwake hatatoka bure pale, Mungu atamhudumia, na Mungu akishamhudumia, of course, Mungu akishakuhudumia unajua what you are supposed to do. So anything Mungu atakuwa amemwamuru yule ambaye atakuwa anakuja anibariki nacho, nitashukuru sana. Ndio.
As a gospel artist, umepata support kutoka kwa wasanii wenzako labda?
Kabisa. Nimepata support sana kwa wasanii wenzangu, na nawaambia wasanii wenzangu asanteni sana. Mungu awabariki kwa wale ambao wametoa, kwa wale ambao wanazidi kutoa, kwa wale ambao walikuwa hawana lakini walikuwa na moyo wa kutoa.
Yeah.
Mungu awabariki na nawapenda sana.
Aha. Kuna challenges labda umepitia pia kupanga event?
Challenges ni mingi. Naweza sema wakati mwingine unahitaji guest, si rahisi kumfikia.
Yeah.
Wakati mwingine unahitaji pesa.
Yeah.
So challenges zimekuwa mingi, lakini kwa yote nashukuru Mungu amekuwa mwaminifu.
Before tumalize, najua kuna watu wangependa kusikia sauti ya Florence Andenyi. At least watuguzia tu kibali tu, either chorus ama any part.
Yes. Okay. Okay.
Tashukuru sana.
Naona mbingu zikifunguka katika kuabudu. Naona sifa, naona sifa zikitanda
Naona sifa zikitanda dunia yote,
mimi naona mbingu,
naona mbingu zikifunguka katika kuabudu,
mimi naona sifa,
naona sifa zikitanda dunia yote.
Baba naomba kibali chako, kibali chako.
Kibali chako, kibali chako,
Yesu naomba ushirika wako, ushirika wako Baba. Yesu nipe funguo, Baba nipe funguo, Yesu nipe funguo wa maisha yangu. Nimemuona Yesu, nimemuona Baba, nimemuona Yesu akitenda, nimemuona Baba. Jina Yesu, jina lako lagusa moyo, jina Yesu, jina lako laponya magonjwa. Umwichomye Papa wanje, umwichomye Nyasaye wanje, umwichomye Papa wanje, umwichomye Nyasaye wanje, umwichomye Papa wanje, umwichomye Nyasaye wanje, umwichomye Papa wanje, umwichomye Nyasaye wanje. Sikia kilio changu Baba, sikia maombi yangu, oh, majibu yako tu ndo nangoja, baraka zako tu.
Hey.
Yeah.
Sunday Yesu.
Labda tukimalizia usiondoke.
Sunday Yesu.
Nyimbo zako kuanzia kwa Kibali, kwa Funguo mpaka vile unaona wadau wanaimba.
Yes. Yes. Kwanza Trudy, kumbe una sauti, wewe nitakuweka kwa backup.
Hauja yeah, hatuja kuona kwa kiki, hatuja
Anafaa.
Kweli.
kuona kwa vipindi.
Ana mbwembwe.
Tuambie wakati unaona wasanii wanafanya vipindi na wewe umeflow bila kipindi, nyimbo zako zimekuwa vipindi, unaweza ambiaje wasanii wenzako?
Kwanza mimi kama mimi, ayaya, naogopa kiki. Sijui nitajificha wapi. Kiki ikinipata, naomba Mungu isiwahi nipata. Lakini oh, ni wewe unaitengeneza.
Ipatangi mtu ni wewe unaitengeneza.
So mi nasema kama una Mungu ndani yako na unajua unafanya huduma kwa kweli na Mungu ako na wewe, kwa nini utafute kiki? Unaona? So tumshikilie Mungu, tumtumainie Mungu, atatufanya tukae pale juu kabisa.
Na kwa hizi song zako zote gani ilikuwa breakthrough, like una feel ulitoa na ukaona mambo yako ikabadilika kabisa?
Mi naweza sema ni Kibali.
Aha.
Kibali imebadilisha maisha yangu, maisha ya familia yangu. Kama Kibali Trudy ilibadilisha maisha yako, kwa nini Mungu asibadilishe maisha yangu?
Yeah.
So mi nashukuru Mungu sana kwa sababu amekuwa mwema na Kibali was the song.
Amazing.
Amen.
All right, just talk to you have a question.
I have a question, eh?
Okay.
Kitu moja nimeshangaa, hizo songs umeimba ndo zile nasikizanga every day but sijuangi ni zako.
Utoe sadaka. Toa sadaka.
So my question is this, eh?
Yes.
Do you write your songs ama unaandikiwa?
Mi mwenyewe naandika nyimbo zangu.
Oh, I'm so blessed.
Sijawahi andikiwa.
Wow.
Ndio.
Okay. Umemaliza. Sawa sawa, zungumza na mafans wako. They have been watching your songs, wamekuwa wakikusupport na wakaribishe tena.
Okay. Okay. Bwana Yesu asifiwe, mafans wangu wa Kenya, wa Tanzania, Uganda, Amerika, wapi. Nashukuru Mungu sana kwa mahali hapa na ningependa kuwashukuru pia kwa kupenda mziki wangu, kwa kusikiza mziki wangu, kwa kubarikiwa kupitia nyimbo hizi, kwa kufarijika, kwa kuinuliwa. So ningependa kuambia hivi, 31st of May, hii mwezi ambayo inaisha, mwezi wa 5, ambayo ni next week on Saturday, nitakuwa na live recording na Pata Uhai Experience na live recording ambayo itakuwa inafanyika pale Nairobi Cinema kuanzia saa 6 mpaka jioni ya saa 2. Wote mmekaribishwa na kiingilio ni bure. Asanteni sana sana. Mungu anawapenda, mimi nawapenda zaidi. Amen.
Kuna kitu ulikuwa unasema hapo.
Tunakuwa na baadhi ya waimbaji kama Guardian atakuwa ndani ya nyumba.
Oh yes.
Wapendwa Music watakuwa pale, Grace Sunday
Ali Mkwala, yes.
Ali, Ali.
atakuwa pale, Hali Mkwana, DJ Ken atakuwa pale ndani ya nyumba. Kwa hivyo nakwambia nyumba iko sawa mtu wangu, ni wewe tu ujilete mwenyewe, kiingilio ni bure.
Na usisahau Papa Tomaso atakuwemo.
Nitakuwepo mtu wangu.
Papa Tomaso kutoka Tanzania.
Nitakuwa.
Kenya.
Sawa sawa, asanteni sana.
Thank you. Asante sana. Asante.